E bwana, shughuli imetamatika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sivyo ambavyo yalikuwa matarajio ya mashabiki na wanachama wa klabu kubwa ya Simba. Simba hatua ya robo fainali, mchezo wa kwanza akiwa nyumbani dhidi ya National Rally, anapoteza kwa goli 1-0. Dakika 5 tu Simba anashindwa kuchomoa goli. Aliye mbele yetu sasa ndo mzungumzaji mwenyewe ambaye atajibu maswali yetu yote, Petit mwenyewe. E bwana, swali la kwa gumu kwa sababu kabla mechi wanachama mlituambia nyinyi mechi inaishia Dar es Salaam.
Leta.
Yaani kuanzia Mediali mpaka wanachama wa chini, wimbo wao ulikuwa ni mechi inaisha Dar es Salaam.
Dar es Salaam yasu.
Na viapo vikatoka kwamba Mwarabu amekuja kwenye kifo chake. Haya, swali, mechi imeisha Dar es Salaam?
Tulikuwa kugundua kwamba ukimalizia match Dar es Salaam na uondo inakuwa inogi. Uondo inakuwa inogi.
Eti tuko serious unajua. Kwamba
Watu wakileta posa inakuwa siri. Sasa wataka kuleta posa ndo na watu wote wajue, so natoa uondo yote. Watu wanabidi washangae, jamani, ile nyumba panao nini? Mbona tunaona magari tu mwenye ile nyumba. Alafu kama vigelegele vinakuya vinakata vinakuya. Kwa tulikaa tukafikiria tukaona kwamba machi ikiishia hapa uondo itaisha.
mmetaka Afrika iendelee kuwa na kimuemue cha kusubiria mchezo mkubwa wa marejeano.
Yes. Yes. Yes.
Na unaiona mechi ya marudiano itakuwa rahisi kwa Simba?
Tunaenda kupindua, mnaita nini?
Meza.
Meza. Tena mule kule hamna meza. Tunaenda kupindua mkeka. Tunaenda kumwaga futari.
Kwa Simba anakwenda kwenda kumwaga futari ya National Rally.
Tunaenda kumwaga futari alafu unatelezea uji. Unadondokea tumbo unaungua. Ni kupa utachagua upako asali au udongo ili upone. Kwa kitu ambacho niko namaanisha kwamba kweli katika hizi mamachi, sasa tuongee football. Katika hizi mamachi hasa wa Afrika inakuwa na mpango. Mpango ya kwanza ni kuhakikisha unapata matokeo uwanja nyumbani.
Ndio. Simba mmefeli.
Si tumefeli, lakini ni kweli tumefungwa goli moja.
Tunakubaliana mmefeli hapa.
Tumefungwa goli moja, maana yake ni kwamba wenzetu wako na advantage.
Sasa kwa hiyo hiyo hali wewe una
Unatoa hiyo mpango, unaingia mpango mwingine.
mpango mwingine ambao kwa Simba ni upi huo?
Sasa ni kuhakikisha kwamba katika match ambayo iko nakuya tunapata hii goli ambayo tumeruhusu huko. Sasa tunashukuru ilikuwa moja. Kwa tukienda kwa kuhakikisha kwamba tunakamata ile, alafu ndio tunaanza kutafuta ya kuondokea sasa. Ile ya kufanya machi inoge. Ndio tunaanza kutafuta.
Mashabiki mmejaa leo lakini hamkupata furaha mloifuata.
Yani swala ya kuja sisi kawaida yetu. Kawaida yetu.
Na kiingilio juu kipo.
Na kiingilio iko juu na machenchi iko na baki. Kawaida yetu. Na leo kama hata wangesema leo bana hiyo machi kiingilio iwe laki, nilikuwa naingia singi.
Hapo ulikuwa unaingia. Zimeanguka bwana. Bwana, ni maokoto ya Petit.
Iko nyingi. Wangesema kiingilio mzunguko naingia jamani.
Laki. Zimeanguka tena. Okota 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 maokoto, okota maokoto.
Naingia singi.
Unaingia mzee wangu.
Kawaida yetu. Lakini kuna watu kesho hapa hivi.
Yanga hao. Na Mamelodi kesho.
Nauli mua.
Hapo na ulimuona unamaanisha nini?
Yani kama unatokea mbali ukinunua tu kipande ya mua 200 ukatafuna mpaka unafika Taifa unaingia. Nauli mguu yako kama una mguu inaweza tembea umbali mrefu, unaingia. Ukiwa unapita tu unavutwa vu, nafaa unaingia. Sasa ndio angalie level mbili tofauti. Level mbili tofauti. Kwa Simba swa kitu ya kujaza hii uwanja. Sasa hii sio story master nanga, sio Afrika, sio. Kwa sababu sisi ndio tunajaza hii uwanja na malipo. Hamuna mtu ya free na malipo, tunajaza uwanja kitu wa kawaida. Tena katika match na Ali, match mkubwa. Hii hapa uwanja iko na jaa.
Unaiona ndoto ya nusu finali ikiwa hai?
Bado iko hai master nanga. Hapa ni daktari amesema tuleta life support machine. Imeletwa na drip ya maji. Inawekwa, alafu baada hapo ni ndugu kuongeza maombi. Maana ni kwamba muda wote mgonjwa anaweza fanya kitu gani? Akaamuka na afya ikarudi Mr. Lokoma. Kwa kitu ambacho mimi niko nasema mpango ya hizi match wa kwanza kushinda nyumbani. Sisi hiyo mpango tayari tuko na fail, lakini haimaanishi kwamba ndio ni kama nyumba. Mwizi anataka kuiba kwenye nyumba, anaenda anaangalia, akikuta taa ya nje imezimwa, anaangalia ndani, taa ndani je, pia iko nazimwa?
Akuta taa ndani iko na zimwa, ndio anajua kabisa hii nyumba tayari wako na lala. Ila akiona taa ndani inawaka, anajua hawa ndani wako macho. Kwa taa nje ikizima afu taa ndani inawaka, maana yake ni kwamba hawa watu wanajiandaa kulala.
Kwa hiyo leo kwenye mechi hii, leo kwenye mechi hii taa ya nje imezima imewaka au ya ndani inawaka?
Taa ya nje imezima, ndani inawaka, maana yake kwamba hawa watu tayari wako ndani wanajiandaa kulala.
Ndio mnaenda kuvamia hapo hapo.
Sasa hali nayo wenyewe wanaangalia, tunasubiri tu wazime taa ya ndani ili tujue kabisa wamelala. Kwa sisi bado hatujalala, tunasubiri daku.
Leo Saido Ntibazonkiza alifanyia mabadiliko kama mchezaji wa kawaida tu. Na kuna nafasi ilikosa Saido Ntibazonkiza akakaa chini hadi Chama akaja kumuinua. Kwa level ya mchezaji mkubwa kama Saido, experience kubwa, ili wewe unaamini ile ni kama imemkata sana?
Nataka niseme pia kitu moja juu ya Saido. Saido watu huwa tunampigia makelele na vitu gani jinsi watu wanaongea, ila Saido anapotolewa katika match kuna muda kuna namna timu ina shake eneo ya mbele. Angalia hata leo, tusiende mbali, match ya leo anatolewa Saido. Wakati Saido ipo, Simba ilitengeneza majaribio nyingi, tulishindwa tu kufunga, ikiwemo ya yeye mwenyewe kushindwa kuingiza mpira ndani. Ila Saido jinsi alitolewa tu, angalia pale mbele ni kama tukawa tushambuli, tumelala, imekatika pale mbele. Kwa hiyo kitu gani ambao unaweza ukaona Saido pamoja na makosa ambayo tunaona yuko nafanya, ila ndio mchezaji ambayo ana umuhimu sana katika eneo la ushambuliaji ya Simba pale mbele, pamoja na makosa ambayo tuko nafanya. Nakumbuka kipindi ile Man U palikuwa na mchezaji anaitwa Danny Welbeck. Watu walikuwa wanaona makosa kila katika machi ngumu, Ferguson ndio anamweka simame. Danny Welbeck, Van Persie. Kuna siku Van Persie aliongea akasema, ninapocheza na Danny Welbeck mimi ndio nakuwa katika ubora mkubwa wa kuweza kufunga magoli na naweza sema ndio nakuwa katika kiwango bora kuliko nyakati yote ambayo nimecheza football. Ndio Saido. Saido watu wanaongea, lakini Saido ukimtoa Saido, angalia Simba jinsi inacheza. Saido jinsi alitoka pale mbele ndio tukapoteana. Hata zile tunasema nini?
Nafasi, assist, mashuti on target.
Yes, zile hatari zikapungua mpaka alipoingia mtu gani? Mixion zile mbili ambayo alipiga niye nafikiri.
Mbili. Kipa akatoa koja kona.
Nje ya pale palikuwa muna. Maana yake kwamba Saido ndo sasa pia tena unakuya. Sasa kama Simba Saido ndo tunamuona ndo au ndo tunamuona au ndo anakuwa mchezaji
Muhimu.
muhimu, lakini pia kuna muda yeye pia ndo anafanya timu inakosa magoli. Maana yake tunahitaji tupate mchezaji ambao ni Saido mara tatu nne football. Kwamba pamoja na kwamba watu wanaosaidiwa wanazingua, ila tuna mtu ambaye anaye uwezo kama Saido.
Leo Benchika amemweka nje Jobe na Fredi ambao ndo kwa asili washambuliaji. Na hao mmewasajili dirisha dogo. Akaanza pale mbele Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis pamoja na Chama. Yes, unafikiri maamuzi ya kuwaweka benchi washambuliaji wenye asili ya kucheza pale imeathiri kwa angalau nafasi yote Simba?
Inawezekana kwa sababu Jobe jinsi aliingia, kuna muda uliona kama panayo uhai iko na kuya pale mbele.
Muda tu mdogo.
Na sio tu muda, kuna muda timu ilikuwa ishacheza alafu sasa ndo alafu ndo anaingia.
Naenda anaingia.
Usoma na Master Langa.
Anatakiwa awe mapema, timu pale imechangamka.
Lakini pia kuna muda Simba ilikuwa tukifanya mashambulizi ya fast, tukiingia ndani ya haraka, wachezaji wanachelewa kuingia ndani wa boksi. Sasa ile kuchelewa ndani ya boksi sababu gani? Tulikuwa na viungo wengi, Baba Kasal, Fabrice Luamba Ngoma Mwana Poto, Sadio Kanouté.
Kanuti.
Ni watu ambao asili yao ni viungo kati, yani wao mapenzi yao na katikati ni makubwa.
Wana mapenzi sana na katikati wale.
Kati. Ay.
Saido.
Baba Kalsal, Sadio Kanouté, mapenzi yao na katikati uwezo watenganishi. Iko juu sana Master Langa. Kwa sasa unakuta labda Chama iko na football hata kukimbia kwenda mbele tuingie mwenye box. Unakuta wale sasa, au labda Kibu Dennis uliona leo alikuwa anaingia sana. Wale wanachelewa.
Tulikosa striker. Ila Jobe jinsi aliingia, kuna mmoja ilipigwa tayari yeye yuko mwenye box. Sasa huwezi pata goli ikiwa nje ya box. Goli unapata mkiwa ndani.
Goli mnapata?
Mkiwa ndani wa box.
Kwa sababu wanapenda kati kina wanatakiwa goli wapata akiwa ndani.
Ndani. Toka kati ingia ndani. Somo sasa hii ilikuwa ni trick ya mwalimu ili juu ya kitu gani? Ilikuwa ni trick ya mwalimu ili kuweza kuwakamata wale katika. Ali wanao viungo wazuri sana katikati Master Nanga. Sasa ile viungo wazuri ambao wako nayo Master Nanga, ndio maana naye akaamua kuweka, tunasema wale ni solid midfielder. Na aliweza pambana nao kizuri sana pale kati. Kuna kuta sasa inaingia ndani ikipigwa, sasa kuta inapigwa, wanacheza ile beki ya Ali Rabia. Anacheza yeye na second ball wana win wao, kwa sababu wachezaji wetu wanachelewa kufanya kitu gani? Wanachelewa kuingia ndani wa box.
Bwana
Kwa sasa striker ndiye makambo.
Striker?
Ndiye makambo. Striker ndio kitu ya muhimu. Napata yani kwamba kama tungekuwa na mwalimu anaamua kuanza nde strike, nimeongea Lingala.
Striker ndo makambo au au Lingala au Yani muhimu.
Striker ndiye makambo, yani striker ndo Striker ni muhimu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.